Zangu katika Kristo na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Karibuni tuendelee kupata sasa tafakari yetu. Najua last time tulishia kwa kusoma kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Marko ile sura ya 3 mstari wa 20 mpaka 25. Hivi leo tuanze kuendelea na ufafanuzi wa somo letu tulilolisoma ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Tukiangalia kisoma tukiweza kufupisha kwa kuangalia kutoka hii Injili ya Marko kuanzia ile mstari wa 20 mpaka wa 26, tunaona kwamba namna ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa ameshatenda miujiza hata kuwaponya wagonjwa na hata kiwete na miujiza mingine mingi. Hivyo tayari akawa ameweza kuwa na kundi kubwa la wafuasi wengi sana waliweza kuambatana naye na wengi sana waliweza kumfuata. Mwinjili Marko katika hiyo mstari wa 20 ukisoma kuja mpaka 26 hapa anaonyesha namna gani ambavyo watu walikuwa ni wengi sana, umati mkubwa wa watu wengi ulikuwa umekuja kumsikiliza, kumfuata na kuyafuata mafundisho aliyokuwa akisema, miujiza aliyokuwa akitenda, na hakika wakisadiki kwamba huyu ni Masiha. Tunaona kwamba tayari hata nafasi ya kuweza kupata chakula waliweza kukosa kutokana na umati mkubwa uliokuwa ukiwazonga. Hivyo ndugu zake nao pia wakawa wanashangaa pengine kwa kuona hiki ambacho Yesu Kristo anachokifanya mbona ni kitu ambacho si cha kawaida. Wakishikwa na butwaa, wakishika na mishangao, wasijua hata waseme nini. Baadhi yao wakasema ya kwamba yawezekana ana wazimu. Yaani ikafikia hatua hata wao wenyewe wakaona yawezekana haya anayotenda pengine ana wazimu, maana alifanya vitu ambavyo hata wao wasingeweza kutegemea. Lakini ukianzia mstari wa 22 mpaka 26 tunaona ambavyo walimu wa sheria na Mafarisayo namna ambavyo waliweza kuikebehi hata ile kazi ya Yesu, hata kile ambacho Yesu alikuwa akikitenda, kwa kusema, kwa kutaka kuwapotosha watu ya kwamba hicho anachokifanya hakitoki kwa Mungu, bali anachokifanya kinatokana na pepo na mkuu wa pepo. Nguvu hizo zinatokana na upepo au ushirikina au majini au wakuu wa mapepo, ambaye wanasema walimshtua kwamba hapana, wakudharau kwamba hiki chote anachokifanya kitakuwa kinatoka kwa mkuu wa pepo ambaye wanamuita Beelzebub, ambaye ni mkuu wa pepo. Lakini tunaona kwamba ukisoma vizuri 22 mpaka 26 tunaona namna ambavyo walivyomshutumu hivyo. Basi Yesu anajaribu kufafanua kuanzia 27, 26, 27 anajaribu kufafanua namna ambavyo kwamba hapana, yeye hafanyi nguvu hizo au hayo anayotenda hayatokani na nguvu za giza, hayatokani na pepo mkuu wa mapepo, bali anachokitenda kinatokana na Roho wa Mungu aliye ndani yake. Ambapo akajaribu kuonyesha pia kuwauliza, au anajaribu kuonyesha pia kuwauliza ya nini kama yeye anatokana na nguvu, kama kutenda kwake miujiza au kazi hiyo anayofanya, kama nguvu hizo anazitoa kutokana na mkuu wa pepo, ya nini tena yeye atoe pepo sasa? Kusingekuwa na logic yoyote au maana yoyote yeye tena kutoa mapepo, kwa maana yeye amekuja kuyatoa hayo mapepo, amekuja kumnyang'anya shetani uhuru na kuwatoa watu katika vifungo vya mapepo, vya magonjwa, vya matatizo mbalimbali na kuweza kuwafanya waweze kuwa huru. Kusoma vizuri, tusome hii 27, nitanukuu tena na kuangalia namna ambavyo Yesu Kristo mwenyewe anajenga hoja ya kwamba yeye ni imara, yeye ni mwenye nguvu, amekuja kumnyang'anya hata shetani ambaye ni dhaifu kwa kumfunga ili aweze kumnyang'anya mamlaka zote alizokuwa nazo. Nitasoma 27 na nukuu. Hakuna mtu awezaye kuivamia nyumba ya mtu mwenye nguvu na kumnyang'anya mali zake isipokuwa kwamba amemfunga huyo mtu mwenye nguvu, hapo ndipo atakapoweza kumnyang'anya mali yake. Sasa anamaanisha kwamba yeye tayari kwa kuwa amekuja tayari utawala wa shetani umekwisha gawanyika vipande vipande na huna nguvu tena. Yeye amekuja kumfunga shetani na kumnyang'anya mali, kumnyang'anya mamlaka yote aliyokuwa nayo juu ya watu wa Mungu na kuishinda nguvu ya mauti, kifo na kuzimu kwa ujumla. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana ambacho tunaweza tukajifunza kulingana na somo letu ni hiki ambacho mwinjili Marko anakieleza kutoka katika ile Marko sura 3 mstari wa 28 mpaka wa 30 kuhusiana na dhambi isiyoweza kusamehewa. Dhambi hiyo isiyoweza kusamehewa ni ipi? Bwana wetu Yesu Kristo anaeleza kwamba dhambi isiyoweza kusamehewa ni ile dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Tunaona kwamba tayari tukichukua muktadha wa somo letu kuhusiana na hii dhambi isiyoweza kusamehewa, kwanza tukielewa kwa muktadha wa somo letu ni kwamba tunaona walimu wa sheria na Mafarisayo waliweza kuidharau ile nguvu ya Roho wa Mungu aliyo ndani ya Yesu na kusema kwamba huu muujiza anayoitenda, huduma zote anazofanya, kuponya wagonjwa na miujiza yote inatokana na nguvu ya pepo mchafu, nguvu ya mkuu wa mapepo. Lakini Yesu anasema kwamba inaonyesha kwamba wao kutokukubali kwamba hayo anayotenda yanatokana na Mungu, anayotenda yanatokana na Roho wa Mungu ambaye yu juu yake katika kuzitenda kazi hizi. Basi kosa hilo wanalotenda la kutoamini yale yote anayotenda kwamba anatoka kwa Mungu, bali kusema yale anayotenda kwamba anatoka kwa shetani, basi dhambi hiyo au kosa hilo aliwezi kusamehewa. Kwa hiyo nitanukuu mstari wa 28 mpaka 30 ambao tunaona mwinjili Marko anaeleza: kweli nawaambieni, watu watasamehewa dhambi zao zote na kufuru zao zote, lakini anayesema mabaya dhidi ya Roho Mtakatifu hatasamehewa kamwe, ana hatia ya dhambi ya milele. Yesu alisema hivyo kwa sababu walikuwa wanasema ana pepo mchafu. Hivyo ndugu zangu, dhambi zote tunazoweza kuzitenda, makosa yetu tunaweza kuyatenda yawe ya aina mbalimbali, yote yanaweza kusamehewa, ila kosa pekee ambalo haliwezi kusamehewa ni kosa la kumkufuru Roho Mtakatifu, kuzikataa kazi za Roho wa Mungu, kuzikataa kazi za Yesu, kuyakataa mafundisho ya Yesu Kristo. Tukifa katika hali hiyo na tusipoweza kuzikiri na kumpokea Kristo kuwa Bwana wa Mwokozi wa maisha yetu, na tusipoweza pia kumtambua Roho Mtakatifu katika maisha yetu na kuendelea na kutenda kadri ambavyo Yesu Kristo anatufundisha, basi kosa hilo la kumkufuru Roho Mtakatifu, kutofuata mafundisho ya Kristo au kusema yale ambayo Yesu Kristo anayatenda yanatokana pengine na nguvu za uchawi, nguvu za mapepo, nguvu za nini, kosa hilo la kumkufuru Roho Mtakatifu na mengine mengi haliwezi kusamehewa kamwe. Tukiendelea na huu mstari wa 31 mpaka 35, tunaona ambapo mwinjili Marko anapanua zaidi ya jamaa na ndugu wa Yesu. Tunaweza kujiuliza, ndugu na jamaa wa Yesu ni akina nani? Je, ni wale wanaozaliwa kwa damu? Yesu Kristo, tunaona kwamba namna ambavyo mwinjili Marko anaeleza watu walivyokuja kumuuliza Yesu Kristo kwamba mama yako na ndugu zako na dada zako wanakufuata, wanakuita. Tunaona kwamba Yesu alipanua maana hiyo ya kueleza kwamba mama yake na ndugu yake na dada zake na kaka zake ni wale wote wanaosikiliza mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo na kuyafuata. Hivyo basi tunaelewa kwamba sisi pia, mimi na wewe si Wayahudi, mimi na wewe sio Waisraeli, hatukuzaliwa katika ukoo wa Daudi, lakini maana hiyo tunathibitika kwamba sisi pia tunafanywa kuwa watoto wa Mungu, tunafanywa kuwa ndugu wa Yesu kwa njia ya imani ya juu ya Yesu Kristo, kwa kuyatenda yale ambayo Yesu anayafundisha, kwa kuyatenda ambayo kanisa linafundisha, kwa kuyatenda yale ambayo yote misingi ya kufuata mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo hata kwa sisi kutokuwa kuzaliwa kama Wayahudi, hivyo hata sisi kutokuzaliwa kama Waisraeli, hata sisi kutotokana na ukoo wa Daudi kwa kuzaliwa kwa damu, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, yeye alikuwa 100% binadamu, yeye alikuwa ni mtu kweli. Hivyo Roho wa Mungu alipokuwa juu yake katika kuzitenda kazi hizi alipokuwa hapa duniani, tayari wale wote waliokuwa wakimsikiliza na kumfuata na kuyatii mafundisho yake na kufuata vile anavyotenda, basi hao ndo wanafanyika kuwa wana wa Mungu, hao ndo wanakuwa ndugu, hao ndo wanakuwa mama, hao ndo wanakuwa kaka na dada wa Yesu Kristo. Hivyo ndugu zangu, mara nyingine tunakutana na uzushi katika mafundisho yetu. Watu wanasema haya mambo mengine walikuwa wanaambia Waisraeli, haya mambo ya Walawi yanatuhusu sisi wa Tanzania, au yananuhusu mimi Msukuma au mimi Mzanaki au Mkuria au mimi Masai, mbona mimi si Israeli? Hao walikuwa wanaambiwa kule. Hapana, tumeona kwamba maana hiyo Yesu Kristo anapanua zaidi wa kusema kwamba wale wote wanatenda kulingana mapenzi ya Baba, wale wote wanatenda kulingana mafundisho yake na kumfuata na kuzitii amri zake, basi hao wanaenda kuwa ndio mama zake, ndio ndugu zake, ndio dada zake na ndio kaka zake. Hivyo neema ya Mungu izidi kuwa nasi, tuzidi kuyatenda kadi ya mafundisho na namna ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha. Asanteni sana na Mungu awabariki.